Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumetoka kwenye chaguzi za serikali za mitaa, na lazima katika hizi chaguzi kulikuwa na makundi tofauti, sababu kila mtu alikuwa na mtu wake, lakini uchaguzi umepita, mambo maisha yanaenda. Kwa hiyo nimeona tumie nafasi hii kama jumuiya ya wazazi ndio yenye jukumu ya kuunganisha watu kuwa pamoja, na sisi tumeona huu mkutano tuuweke kanuni ambao wa mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tufurahi. Nadhani hakuna kitu ambacho kitakachopungua. Ndugu mwenyekiti, nitambue uwepo mwenyekiti wa chama wa wilaya, ndiye mgeni rasmi wetu wa mkutano huu. Nitambue uwepo mwenyekiti wangu wa wazalendo. Ni kikao cha kubadilishana mawazo. Tunatambua tu kwamba tunaenda kwenye uchaguzi ambao ni uchaguzi mkuu. Kwa namna hiyo, sisi kama jumuiya ya wazazi tunalo jukumu kubwa kulinda amani, upendo na furaha kwa kila mtu ambaye anakaa kwenye hii kata ya Mburahati. Kwa haya machache niweze kusema kikao nimekifungua rasmi.
Lakini niendelee kupongeza kwa napitia risala katika eneo la afya, kwa kweli imefanya vizuri, hasa kuwajali wazee wetu. Tulikuwa na wazee 300 waliokuwa wanatakiwa wapate bima afya, lakini mkasaidia wamefika mpaka 536. Hapa naomba niwapongeze sana kwa kazi nzuri hii, ikiwa ni maelekezo ya chama kwa serikali kwamba katika mwaka wetu huu, katika utekelezaji wa ilani, wazee wetu waliofikisha miaka 60 wanayo haki ya kupatiwa matibabu bure kupitia bima za afya. Ninyi hapa mmelifanya hilo, kwa kweli mnastahili pongezi sana. Na katika eneo hili la afya nisije nikasahau, kwa wakati huu tulio nao, kwa wale mnaosikiliza wenzetu wanaotangaza hali ya hewa, tumetangaziwa kwamba joto sasa hivi ni kali sana, na hili naomba nilizungumze kwenu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunakunywa maji sana, kwa sababu joto hili lipo kwa muda wa mpaka mwezi wa pili. Kwa hiyo kutokana na maelekezo, tuna kila sababu na sisi kuelekezana kama chama ili tusije tukapata athari ya kiafya. Lakini kwa wale wenzetu ambao wanapiga piga vinywaji, tumeshaelekezwa pia tupunguze, kwa sababu vinywaji navyo ni moja vinapunguza maji mwilini. Kwa hiyo lakini cha msingi tuhakikishe kwamba tunakunywa maji kwa wingi. Nilivyokuja hapa, nilivyoangalia nikaona maji inagawiwa, nikasema hapa afadhali tutaepukana na tatizo hilo la hali ya joto. CCM oyee! Shukuru sana kupitia katibu wangu wa siasa na uenezi, aliwasimamisha hapa wenye viti. Najua kwamba kata yetu ya Mburahati tuna mitaa mitatu, lakini wenye viti waliokuwepo leo hapa ni wawili. Katika ujumla wao wote watatu, naomba nitumie kikao hiki kuwaomba sana, pamoja na wajumbe. Na hawa wajumbe niliomba makusudi nao watoke hapa mbele ili tuweze kuwaona. Niwaombe sana, chama chetu kimeaminiwa. Wilaya yetu ya Ubungo tunayo mitaa ya kiserikali 90, na kwa bahati nzuri mitaa yote 90 wenye viti na wajumbe wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye risala hapa kuna neno nilisoma hapa, nikawa naongea na kaimu katibu wangu, sitalirudia kwa sababu niliona alikukaa vizuri. Niseme kwamba chama chetu kwa mujibu wa katiba, ukisoma ibara ya 5, yako malengo na madhumuni ya CCM 19, lakini lengo namba 1 ni kushinda serikali za mitaa na serikali kuu. Take tusitake, huo umeshinda kama tulivyoshinda serikali ya mtaa. Ndiyo malengo na madhumuni ya CCM, kushinda serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo nipongeze sana wanamburahati kwa jinsi ambavyo tumeweza kupata wenye viti na wajumbe wanaotokana na CCM. Lakini ombi langu kwao, na hili nalizungumza kwa sababu ninao uzoefu wa mambo ya serikali za mitaa. Nishakuwa diwani miaka 10, kwa hiyo mtu anidanganyi katika eneo hilo. Sheria za serikali za mitaa naifahamu.
Kanuni za kuendesha mikutano ya halmashauri naijua. Kwa hiyo ombi langu kwao mambo yafuatayo. La kwanza, naomba waheshimu kwamba uwepo wao kwenye ofisi ya serikali za mitaa wako pale kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini uwepo wao kwenye ofisi ya serikali ya mitaa ni kutoa huduma sawa kwa wananchi wote wa kata ya Mburahati. Lakini la tatu, nitafurahi sana huduma hizi zinazotolewa na wenye viti na wajumbe wangu wa serikali za mitaa zikawa ni bure katika ofisi zangu. Lakini la nne, kauli. Nitafurahi sana nikisikia wajumbe wangu na wenye viti wana kauli nzuri kwa wananchi wanaowaongoza. Lakini la mwisho, niombe sana mahusiano mazuri kati ya mwenyekiti na maafisa watendaji wa mtaa. Tunazo taarifa hivi sasa huko kwenye baadhi ya mitaa wenye viti wa serikali za mitaa wanawapandia vichwa hawa maafisa watendaji wa mitaa. Si jambo zuri. Maafisa watendaji wa mitaa walifanya kazi yao nzuri sana, tuna kila sababu ya kuwaheshimu, pamoja na wale wakata. Wengi sana hivi sasa hivi wanalalamika kutokuheshimiwa na wenye viti au na wajumbe. Kwa hiyo naomba katika eneo hilo kupitia hadhara hii, kwa sababu wapo na wajumbe wapo, kwa nafasi yangu kama msimamizi mkuu wa chama, niwaombeni sana tukawaheshimu maafisa watendaji wa mtaa na wa kata, kwa sababu wale tutake tusitake ndio wenye ofisi. Lakini la pili, unapokuwa na mahusiano nao wazuri, kwa sababu wale wanahudhuria sana vikao mbalimbali vya kiutendaji vya halmashauri, usipokuwa na mahusiano naye mazuri, yale anayopata kule halmashauri hawezi kukuambia. Kwa hiyo mtayumba katika utendaji wa shughuli zenu. Kwa hiyo niombe sana wenye viti wangu wa serikali za mtaa pamoja na wajumbe, mkatuwakilishe vyema Chama cha Mapinduzi katika utendaji wa shughuli zenu kwenye ofisi zenu. Lakini niombe sana, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, kwa maana ya kupata madiwani, kupata wabunge na kupata rais. Kata yetu ya Mburahati, uchaguzi wa mwaka 2015 mlifanya vizuri. Sasa heshima tuliyokuwa nayo mwaka 2015 ndio tunatakiwa tuirudishe mwaka huu wa 2020. Tuhakikishe kwamba tunakuwa na diwani anayetokana na CCM. Kata yetu ya Mburahati najua ni miongoni mwa kata 8 katika jimbo la Ubungo. Ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu na kupitia kwenu tuhakikishe kwamba kata zote 8 kwa jimbo la Ubungo nazo Mwenyezi Mungu akipenda tuwe na madiwani wanaotokana na CCM. Sina mashaka na ninyi, kwa sababu mara nyingi kuna usemi unaosema kwamba ndege wa rangi moja wanaruka pamoja. Tumefanya vizuri kupata wenyeviti wa serikali za mtaa, lakini wenyeviti hao wa serikali za mtaa hawawezi wakafanya vizuri majukumu yao kupitia kamati zao za mitaa. Wanaweza wakapata kero za wananchi, wakakaa kamati yao ya maendeleo ya mtaa, wakajenga hoja vizuri, wakaipeleka kikao cha juu, kwa maana ya kamati ya maendeleo ya kata polisi, ili pale diwani ambaye ndio atakuwa mwenyekiti wa kikao kile aweze naye kuyapokea na kuyajengea hoja, kuyapelekea halmashauri. Sasa kama hapa juu hatutakuwa na diwani atakayekuwa na rangi moja na wenyeviti wa serikali za mitaa, hawa watakuwa na kazi ngumu katika utekelezaji wa majukumu yao ya kero za wananchi. Na ndio maana tunaomba kwamba tunapokuwa na safu ya uongozi unaotokana na rangi moja ya kijani, inakuwa ni rahisi kufikishwa kero zetu sehemu husika. Sababu moja ya wajibu wa diwani ni kuhakikisha kwamba zile kero anazozipata kupitia kamati yake ya maendeleo ya kata ni kuhakikisha anaenda kuisimamia kwenye halmashauri kupitia baraza la madiwani, ili iweze kuingizwa kwenye bajeti ya halmashauri na baadaye kupata mrejesho ili zile kero ziweze kutatuliwa. Msipokuwa na diwani ambaye ataenda sambamba na wenyeviti wetu wa serikali za mtaa, tutakuwa tumetwanga maji kwenye kinu. CCM oyee! Kwa hiyo niendelee kuombeni katika uchaguzi mkuu uliokuwa mbele yetu, tuhakikishe kwamba kata zetu 14 tulizokuwa nazo katika wilaya yetu ya Ubungo, Mungu ajalie nazo ziwe za kijani, na majimbo yetu mawili tuliyokuwa nayo, kwa maana jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, tuwe na madiwani na tuwe na wabunge wanaotokana na CCM. Ni dhamira yangu katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo tulio nayo sasa, tuwe na meya naye anatokana na CCM.
Sababu moja ya majukumu ya meya ambaye akishachaguliwa anakuwa kazi yake ya kudumu pale ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya halmashauri. Sasa mara nyingi tusipokuwa na meya naye anayotokana na sisi, yale mipango yetu tunayoipanga itakuwa ni tabu. Manake kazi ya wenzetu wa upinzani ni kukwamisha maendeleo yasifanyike. Lakini tutakapokuwa na safu ya uongozi kwa maana ya wabunge wa CCM, madiwani wa CCM, tutakuwa nao wote 14, lazima miongoni mwao atatokana, tutampata meya. Shughuli zetu zitaenda vizuri kwa maana ya kutatua zile kero za wananchi au kutatua au kutekeleza zile huduma za wananchi katika maeneo yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.